Yes, bado mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Facebook, Instagram na Twitter ni Rick Media TZ, lakini usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media kwa ajili ya kupata story nyingi ambazo tunakuwa tunakuwekea entertainment, lakini pia vile vile na story zingine pia. Hii ni e-trending, mastori kibao ambayo yanakuwa yana trend kupitia sehemu tofauti tofauti, hususan mambo ya entertainment, basi unayapata hapa kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media. Na ambaye ana trend sasa hivi ni Diamond Platnumz, one of the biggest artists kutoka Tanzania ambaye ametuwakilisha vyema sana kupitia muziki wake ambao anakuwa anaufanya, lakini pia vile vile kupitia lebo ambayo anaisimamia ama anaimiliki ambayo ni WCB. Amekuwa akifanya poa sana when it comes to music, lakini pia vile vile na watu ambao wako chini yake ama wako nyuma yake. Hapa nazungumzia wasanii ambao wako chini ya lebo ya WCB kama vile Rayvanny, lakini pia vile vile Mbosso, Lava Lava na aliyekuwa msanii wa WCB pia Harmonize wakati yuko pale amekuwa akifanya poa sana kwenye lebo hiyo hapo ya WCB. So Diamond ana trend hivi kwenye upande wa tuzo, ambapo siku kadhaa zilizopita ama wiki za nyuma zilizopita Diamond aliweza kupata tuzo na nilikupa story hapa hapa kwenye e-trending, lakini jana Diamond ameweza kutunukiwa tena tuzo nyingine. Hii ni tuzo bwana ya Swahili Vision International Association kutoka huko nchini Canada, na kupitia page ya WCB Wasafi waliweza kuposti tuzo hiyo na kuandika kwamba na kuweka caption ambayo inasomeka hivi: Taasisi ya Kiswahili, alafu wakaweka pale hashtag na kuandika Canada, Swahili Vision International Association imemtunuku Diamond Platnumz na WCB Wasafi, ambapo ndo lebo ya Diamond ambayo yeye ni mmiliki na CEO hapo. So tuzo ya heshima kwa kukuza au kueneza lugha ya Kiswahili kimataifa zaidi kupitia muziki wake. Kwa hiyo wameweza kumpa tuzo kwa sababu amekuwa akitumia Kiswahili kwa ajili ya kueneza, anaeneza Kiswahili kupitia muziki wake. Kwa hiyo kama tulivyokuwa tunaona zamani, Diamond alikuwa anafanya muziki wake na kuwa na mistari ya Kiswahili sana, na alipoanza kwenda international kufanya ngoma ambazo anashirikiana na wasanii kutoka nchi za nje, lakini pia wasanii wa Afrika, kwa sababu tunajua Kiswahili kinatumika sana hapa Tanzania, lakini pia vile vile Kenya kidogo, Uganda pale na nchi ambazo ziko katika jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kiasi kidogo, sio sana, lakini kwa Afrika huko Nigeria na wapi South Africa, wasanii ambao wamekuwa wakishirikiana nao wamekuwa wakitumia sana Kiingereza. Kwa hiyo watu wakawa wanasema kwamba Diamond anatumia sana Kiswahili, itakuwaje akienda kufanya ngoma na wasanii ambao ni watu wa nje huko, itakuwa vipi, ataendelea kutumia Kiswahili kwa sababu huenda akawaelewani na vitu kama hivyo. Lakini Diamond aliendelea kutumia Kiswahili katika nyimbo zake, na tumezisikia nyimbo nyingi sana ambazo Diamond ameweza kushirikishwa, akawa akiweka Kiingereza basi ni kidogo sana, sio kama vile ambavyo ataweka maneno ya Kiswahili. Kwa hiyo tumeona Diamond akiwa anatumia nguvu nyingi sana kuweza kueneza Kiswahili, na tumeona watu wengi sana mashabiki kutoka nchi tofauti tofauti, sio tu Afrika bali na hata mabara mengine huko, wazungu wakijitahidi kuimba nyimbo za Diamond kwa sababu zinaimbwa Kiswahili, lakini pia vile vile hata kucheza pia wamekuwa wakicheza na kuimba. Kwa hiyo Swahili Vision International Association kutoka huko Canada wameona ni vyema wakamtunuku Diamond tuzo hiyo ya heshima. Umeona, hiyo sio tuzo kusema kwamba labda aliwekwa katika kipengele na kuanza labda kupiga kura na vitu kama hivyo. Hapana, hiyo ni tuzo ya heshima kwa sababu wametambua mchango wake kwamba anafanya vizuri, anafanya poa sana katika kueneza lugha yake, lugha kutoka nchini Tanzania ambayo ni lugha ya Kiswahili, kwa sababu Kiswahili ndo lugha yetu ya taifa hapa Tanzania. Kwa hiyo wameona ni vyema wakamtunuku tuzo hiyo ya heshima kwa sababu ameweza kufanya poa kueneza lugha ya Kiswahili kupitia mziki wake. Lakini pia vile vile Babu Tale ambaye ni manager wa Diamond naye aliweza kuposti na kuandika caption ambayo inasomeka hivi. Caption hii bana design kama ni ya masikitiko, umeona. Babu Tale ameandika kwamba wakiona mbali inatosha, japokuwa nyumbani wanajitia upofu, Juu ya juhudi za kijana mwenye kukitangaza Kiswahili nje ya mipaka ya Tanzania. Pambana mwanangu Diamond Platnumz, sanamu lako litakaa hata sebleni kwangu itatosha. Hii inamaanisha kwamba sisi hapa wa Tanzania hatujaona umuhimu wa Diamond katika kueneza Kiswahili huko nchi zingine, lakini pia vile vile kueneza Kiswahili kupitia muziki wake mpaka nchi zingine huko zinaweza kufahamu Kiswahili na kujua kwamba kumbe Kiswahili ni lugha ambayo inatokea pale nchini Tanzania, mpaka watu wa nje huko nchi za nje zinaweza kuona umuhimu wa Diamond na kumpa tuzo. Kwa hiyo design kama Babu Tale anasikitishwa kwamba Tanzania hatumthamini Diamond. Hakuna taasisi yoyote ambayo imejitokeza labda kuweza kumpa tuzo, na taasisi hiyo ni taasisi ya Kiswahili nchini Canada huko ndo ambayo imeweza kumpa tuzo Diamond. Kwa hiyo anasikitika kuona kwamba mbona Tanzania hakuna kitu kama hiko ambapo tunajivunia Diamond kuweza kueneza lugha yetu na vitu kama hivyo. Na kwa sasa hivi Tanzania tuzo bana imekuwa sio sana kama zamani. Hata tuzo za muziki zenyewe zimekuwa adimu sana kuweza kusikika ama kufanyika hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo masuala ya tuzo design kama sisi hatuko nayo sana, labda ndo maana hatuwezi kuona umuhimu wa watu kufanya vitu vizuri kwa ajili ya nchi yao. That's why Babu Tale ameweza kulalamika. Na ni watu wengi sana ambao wanafanya poa kwenye muziki na wanaueneza muziki wetu nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kwa Diamond amekuwa ni msanii wa kwanza kwa sababu kama tunavyofahamu yeye ndo ameweza kuutangaza muziki wa Bongo Flava zaidi na zaidi. Walikuwepo kina AY walifanya hivyo, lakini Diamond alivuka mipaka zaidi na zaidi mpaka watu kuweza kufahamu kwamba okay, kumbe kuna Bongo Flava, kumbe kuna wasanii wa Bongo Flava kuwekwa kwenye matuzo makubwa makubwa na kuweza kushinda pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameweza kukuza muziki, lakini pia vile vile kukuza Kiswahili, kwa sababu tunaona na tunawasikia wasanii wa nje wanaongea Kiswahili, lakini pia vile vile watu wanaweka maneno ya Kiswahili kwenye movies hata huko nje ya nchi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Diamond amekuwa ni mtu ambaye hajali, anafanya tu kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda, kwa sababu muziki ni kitu ambacho anakipenda, lakini pia ni kazi yake. Kwa hiyo hata kama asipopata tuzo yeye ni poa tu kwake, kwa sababu anachojali yeye ni kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania. Lakini watu ambao wako nyuma yake ndio watu ambao wanasikitika kwamba kwa nini Tanzania sisi hatu appreciate kazi ambayo anaifanya Mtanzania mwenzetu, hata tuzo tu kumpa inakuwa ni shida. Lakini tukumbuke kwamba Diamond nadhani ndio msanii wa kwanza kuwa na tuzo nyingi sana za muziki hapa nchini Tanzania, hata za achana na muziki tu, lakini pia tuzo za heshima kama hivi ambavyo anapewa na hizo taasisi, labda ya taasisi ya Kiswahili huko nchini Canada. Ana tuzo za heshima nyingi tu ambazo anakuwa anapewa na nchi tofauti tofauti, kwa sababu wanatambua mchango wake, wanajua ni kitu gani ambacho anakifanya. Kwa hiyo kama nchi zingine wanatambua, kwa nini sisi Tanzania hatutambui mchango wa Diamond? Hicho ndio kitu ambacho Babu Tale anajaribu kukisema, kama hivyo ambavyo yeye ameandika na kusema kwamba sanamu lako litakaa hata sebuleni kwangu itatosha. Kipindi cha nyuma kuna mbunge aliweza kusema kwamba anatamani kwamba sanamu la Diamond litengenezwe, liwekwe pale. Kwako wewe iko vipi? Ni sawa kwa sanamu la Diamond kuwekwa popote pale nchini kwetu ili watu waweze kujua kwamba okay, huyu ndo Diamond ambaye anapeperusha bendera ya Tanzania? Kuna watu wengi sana katika tasnia tofauti tofauti kwenye mpira. Tuna Mbwana Samatta ambaye anafanya poa kwenye mpira, lakini pia na watu wengine, ila Diamond amekuwa akizungumziwa sana kwa sababu anafanya vizuri zaidi na zaidi. Ni mtu ambaye anakutana labda na vikwazo vingi, lakini anavikwepa na kuendelea kusonga mbele na kufanya mziki mzuri na kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo alisema kwamba sanamu liwekwe, watu wakaja juu na kusema kwamba kwa nini awekwe sanamu la Diamond liwekwe, yeye ni nani na vitu kama hivyo. Lakini pia Babu Tale kwenye caption yake hiyo ambayo ameweza kuiandika akasema kwamba pambana mwanangu Diamond Platnumz, sanamu lako litakaa hata sebuleni kwangu itatosha. Kwa hiyo anaona kazi ambayo Diamond anaifanya. Kwa hiyo anasema kwamba hata kama sisi Watanzania hatutampa ile heshima, basi yeye atampa hiyo heshima ya kuweka sanamu lake sebuleni. Waona una vipi? Ni sawa kwa Diamond kutengenezewa labda sanamu na kuwekwa katika sehemu mojawapo hapa nchini Tanzania? Iko vipi? Niandikie kupitia comment box ambayo iko hapo chini, afu tuone tu discuss inakuwaje. Ni sawa kwa yeye kuwekwa pale? Tunaona watu wengi wanafanya poa, wanaipeperusha bendera ya Tanzania, lakini Kwa Diamond imekuwa tofauti kwa sababu ni mtu ambaye anatuwakilisha vizuri zaidi na zaidi, ameshafanya kazi nyingi sana, ameshafanya kolabo na wasanii wengi wakubwa, umeona. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajitahidi kutafuta upenyo ili aweze kutoka, kwa sababu mtu akishasikia Diamond lazima atatafuta kwamba Diamond anatokea wapi? Tanzania. Okay, Tanzania wanaongea lugha gani? Wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanavifanya kama hivyo. Kwa hiyo kama Babu Tale ameona kwamba sanamu litaweza kukaa hata sebuleni kwake, wewe unaonaje? Tunaweza tukaweka sanamu la Diamond popote pale nchini Tanzania? Hii imekaa vipi kwako wewe? Unaweza ukaniandikia comment kama nilivyokuambia, alafu tuone inakuwa vipi. Yes, hiyo ndo story ambayo ina trend kwa sasa hivi kuhusiana na Diamond kuweza kupata tuzo. Sio tu tuzo ya Diamond peke yake, ni ya Diamond pamoja na WCB. Kama tunavyofahamu WCB, as nilivyokuambia kwamba kuna Rayvanny pia pale, kuna Mbosso, kuna Lava Lava, kuna Queen Darleen ambao wote pia ni watu kutoka WCB, ni wanamuziki kutoka WCB na wanafanya muziki mzuri. Kwa hiyo taasisi hiyo ya Kiswahili haijampa tu Diamond, bali ni tuzo ambayo wamempa Diamond pamoja na WCB. Hata kwenye tuzo hapo unaweza ukaona kwamba imeandikwa Diamond Platnumz and WCB Wasafi. Kwa hiyo ni tuzo ambayo ni ya Wasafi kwa ujumla, ya Diamond, lakini pia vile vile na Wasafi, kwa sababu wamefanya kazi nzuri kueneza lugha ya Kiswahili kutoka nchini kwetu, lakini pia kusikika dunia nzima. Watu wanajua kwamba okay, kuna Diamond atatokea wapi Tanzania, Kiswahili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio story ambayo ina trend, Diamond kupewa tuzo na taasisi ya Kiswahili, lakini pia vile vile kuhusiana na Babu Tale kusema kwamba anasikitishwa kwamba Tanzania sisi hatu appreciate kitu ambacho anakifanya Mtanzania mwenzetu Diamond Platnumz, na nchi zingine unakuta ndio hivyo wanamfahamu na kumjua, wanaona ni heri wampe tuzo ya heshima kwa sababu wanatambua mchango wake. Kwa hiyo hiyo ndio story ambayo inaendelea kutrend kupitia mitandao ya kijamii, nami nitaendelea kukupa story nyingi ambazo nitakuwa nazipata kadri muda unavyozidi kwenda. Endelea kutucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini pia vile vile kupitia YouTube ni Rick Media.